To my channel. And also press this bell icon.
Yamekuwa wana Simba, siku yenu GB 64 tarehe 10 mwezi wa 9, Simba Day. Umesikia hiyo mwamba?
Hiyo nimeisikia tayari. Sawa, sikukuu yetu ishafanya nini, ishaandaliwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa hivi watu tunajiandaa sawa kuelekea kwenye ufunguzi wa msimu mpya, kwenda kuviona vyuma vipya. Tarehe 10 ndio siku rasmi sasa Septemba, watu tunaenda kuangalia utambulisho wa vyuma vipya.
Mwamba, umepokeaje hii siku?
Mimi nimepokea vizuri na siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu. Umeelewa? Tulikuwa tunaisubiria kwa bashasha kwamba ndio siku yetu, siku ya ufunguzi wana Simba, siku hiyo tunaenda kufurahi kwa kwenda kukiona kikosi chetu rasmi. Yaani kuwaona wachezaji wetu live wakituonyesha kwamba sisi ni kina nani na tumekuja sawa kuja kufanya nini. Na pale ndo mchezaji wa Simba sasa anaenda kukabidhiwa majukumu rasmi. Umeelewa bwana? Kwa sababu ule umati wote utakaojazana pale ndani ya uwanja wa Taifa wakiwa Simba watupu, mchezaji anaenda kupewa deni kwamba unauona huu umati unahitaji furaha kutoka kwako. Kwa hiyo usilete mchezo mchezo, umekuja kwenye timu kubwa. Hichi ni kitu ni siku tofauti sana. Sawa eh? Duniani, umeelewa? Ni timu chache sana ambazo zinakuwa zinafanya sawa sherehe kama hii, sawa ya ufunguzi wa nini? Ufunguzi wa msimu. Kwa hiyo Simba ni miongoni mwa timu chache ambazo zinafanya nini? Zinafanya siku ya day yake katika kufungua nini? Kufungua msimu. Kwa hiyo lazima wachezaji wengi wanakuwa huko walikotoka, vitu kama hivyo hawajakutana navyo. Kuna baadhi ya wachezaji mpaka walikuwa wanalia, wanamwaga machozi siku ya Simba Day. Unaona? Kuna baadhi ya wachezaji wanamwaga machozi. Umeelewa? Kwa mfano kama Clatous Chota Chama wakati anaingia ndani ya Simba, wakati anatokea Power Dynamo, alimwaga machozi. Shebu Karabu mwaka jana naye vile vile alimwaga machozi. Alafu kulikuwa na mwamba mmoja nani, Shebu yule nani wa Msudani yule. Shiboub naye vile vile alimwaga machozi, akawa anafanya hivi aamini ule umati uliokuwepo jukwaani. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo. Kayata naye vile vile alimwaga machozi. Kagere alimwaga machozi. Kwa hiyo sio siku ya mchezo mchezo. Kagere alimwaga machozi mara mbili. Siku tunayomkaribisha na siku ambayo tunafanya nini? Tunamwaga akiwa anaondoka, sawa, kumaliza muda wake kuitumikia nini? Kuitumikia Simba. Kwa hiyo Simba sio timu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo siku hiyo tunaisubiria kwa hamu. Wananipigia simu watu wa Dodoma, watu wa Dodoma sasa hivi mkeka wao unaenda karibuni takriban watu 34 mpaka sasa hivi, na watu wanaendelea kutoa, wanaendelea kuchanga michango ya gari, wanakuja watu wa Mwanza wamenipigia simu wanakuja, Dodoma wanakuja, Shinyanga, Tabora, kote, yani mikoa yote, wana Simba wote Tanzania pamoja na East Africa, Uganda, Kenya, wote wanakuja siku ya nini? Siku ya ufunguzi wa msimu wa Simba nini? Simba Day.
Kulikuwa kuna mvutano kidogo, kutokuwa na maelewano ndani ya klabu ya Simba mara baada ya msimu kutamatika. Wengine wakafika mbali zaidi na kusema hawatanunua jezi, wengine hawatakwenda Simba Day. Sasa tarehe imetoka, unawaambia nini GB 64?
Hii tayari kila mtu ameshakuwa nini? Ameshakuwa juu. Sawa, mdogo wangu Dr. Mo tayari naye vile vile amesharudi nini? Amesharudi kundini. Umeelewa bwana? Watu wote wamerudi nini? Wamerudi kundini. Tunatengeneza Simba iliyokuwa moja, Simba yenye slogan moja, Simba nguvu moja. Kwa hiyo wale wengine waliobaki ambao wanajifanya ving'ang'anizi wabishi kina Nandi Jeyala wanatakiwa warudi kundini. Sawa, tuwe kitu kimoja kuelekea kwenye Simba nini? Simba Day. Wewe ile jezi ya Diadora, hata kama mshabiki wa Simba utamshawishi vipi asinunue jezi, hawezi akakubali asiweze kununua jezi. Yaani kuweka historia yake kwa mara ya kwanza, unavaa jezi yenye logo ya Simba ikiwa na logo, umeelewa bwana? Ina logo ya Simba alafu ina logo ya Diadora. Logo namba, yani logo ambayo ni miongoni mwa logo 5 duniani zinazotengeneza jezi bora. Hapo kwa mara ya kwanza wewe usinunue, usivae. Sasa si utakuwa akili una. Hakuna mwana Simba mwenye akili hiyo. Yaani hakuna mtu angewasikiliza. Umeelewa bwana? Na watu wanapiga simu, watu wana comment, wanafanya nini? Si umeona kwenye mitandao, kwenye ma YouTube wakiingia kwenye ma Instagram, watu wanaingia, kila mtu anasubiria jezi. Yaani watu wamekaa, tunamwambia Jeruti, watu wanazisubiria jezi kwa hali na mali. Na msimu huu, yani sisi ndo tutakaokuwa walinzi wa kulinda. Yaani mwana Simba yoyote usije ukakubali jezi yako. Yaani inaenda inachapwa, inatengenezwa jezi feki, alafu wewe unamkuta mtu amevaa. Yaani hiyo mpaka uwanja wa Taifa tutakuja tutavuana.
Na sio siku ya Simba Day tu, hata kama siku za mechi za kawaida. Yaani tukimkuta mtu, yani mwana Simba yote, ukimwona mwana Simba mwenzio amevaa jezi feki, unatakiwa unamkamata, polisi wapo, anachukuliwa nini? Anachukuliwa hatua za kisheria. Na tukimkamata sio kwamba tutadili na yeye, sisi tutadili na watu wanaotengeneza. Kwa hiyo yule atatupeleka amenunua wapi, umeelewa? Na pale aliponunua tutamng'ang'ania naye bei ya jumla amenunua wapi, sehemu alionunua jumla, na huyo aliwauzia watu jumla atatupeleka wapi amezipata jezi, mpaka tupate kiini cha nani ametengeneza nini, ametengeneza jezi. Yaani hilo msimu huu hatukubali. Yaani jezi yetu ni bora, hatutaki ichafuliwe. Tukimwona mtu anaichafua jezi yetu tunadili naye. Mwana Simba yote tutakuwa walinzi, tuwe walinzi. Yaani kama tunavyolilinda taifa. Sio, umeelewa? Yaani kama tunavyolilinda taifa kwamba kila mwananchi ana haki ya kuilinda nchi yake, basi kila mwana Simba ana haki ya kuilinda jezi yake au merchandise yoyote ya Simba. Usije ukaona hata sandals umeiona imepigwa logo ya Simba, jaribu kuhoji kwamba hii sandals imetengenezwa na nani. Kwa hiyo kwa sababu jezi original zitakuwa na bako, ile bako kama ukiswap lazima itakupa nini? Jayrutty. Si umeelewa? Kwa hiyo usikubali hata siku moja mwana Simba unamkuta mtu amevaa jezi feki alafu unamwangalia au unazikuta zinauzwa. Nawaambia kabisa wale walanguzi na wale wanaouza, GB 64 mwaka huu ndio mlinzi namba moja katika kulinda nembo ya Simba na kulinda jezi za Simba ambazo zinatengenezwa na Jayrutty. Hatukubali kutokana na mdhamini wetu ameweka pesa ya kutosha na anatufanyia mambo mengi mazuri. Ametusaidia kwenye usajili na vile vile anatuletea basi bora na anatuletea mambo bora ndani ya Simba na anataka kutujengea uwanja. Sasa wewe mwana Simba, kama sasa hivi ukiruhusu jezi feki, watu wanunue jezi feki, Jayrutty asipopata pesa, asipouza jezi zake, ina maana uwanja mwezi wa pili, na katika shatu mwezi wa pili ndo anaanza kutengeneza uwanja. Hela ataitoa wapi ya kutengenezea uwanja? Kwa hiyo tutaonekana watu wajinga, tutakuwa tunaharibu maslahi ya nini? Maslahi ya timu yetu, na tutakuwa tunaharibu mkataba wetu. Hakuna mtu atakayekubali kuja kuingia mkataba wa bei kubwa ndani ya Simba kama atakuwa anapata hasara. Kwa hiyo wana Simba wote ni jukumu letu kuilinda jezi inayotengenezwa na Jayrutty yenye chapa ya Diadora. Tusikubali tukauziwa jezi feki. Yaani kwanza usinunue. Hakuna mwana Yanga atakayenunua jezi ya Simba. Si umeelewa? Ina maana ni wana Simba wenyewe ndio tutakaonunua nini jezi zetu. Afadhali ukubali. Umeelewa bwana? Afadhali ukubali ujichange change ununue jezi original kuliko kununua jezi shilingi 7,000, 8,000, 9,000. Kwanza ataona unajizalilisha na unaharibu brand ya nini? Brand ya Simba, na unaharibu maslahi ya Simba, na unaharibu maslahi ya bosi wetu ambaye ametuahidi kutufanyia mambo makubwa, especially ya uwanja. Tulikuwa na kilio kikubwa. Kila siku tunalia uwanja uwanja, tunanyanyasika. Mwana Simba tunanyanyasika uwanja wa nani wa Azam Complex. Tumenyanyasika sana misimu miwili nyuma. Umeelewa? Tumetoka tumeenda KMC, wametufuata, tunanyanyasika. Sasa mtu kaja anataka atujengee uwanja wetu. Sisi kama sisi wana Simba tusinyanyasike tena. Alafu ukubali aingie hasara. Sasa utakuwa una akili ya kipumbavu.
GB 64 ili kuelekea kwenye Simba Day, siku ya mwana Simba, ni vema zaidi watu wakiwa na uzi mpya wa Diadora. Wengi wanaweza wakaja pia na uzi wa zamani. Unawaambia nini?
Usikubali kuvaa jezi ya zamani. Tunatakiwa wote tuvae jezi ya Betway na tuvae, sababu utavaa jezi ya nani ya zamani itakuwa hapa imeandikwa Mbet au itakuwa imeandikwa SportPesa, itakuwa haileti nini? Haileti maana. Kikubwa tunatakiwa tuvae jezi ya nini? Yenye wadhamini wetu wapya. Kwa sababu tunatakiwa tuwasapoti wadhamini wetu. Umeelewa? Tusapoti wadhamini wetu. Sasa utawasapoti wadhamini wetu vipi ikiwa tayari wewe unaenda kuvaa jezi ya zamani? Jichange 40,000 kitu gani? Unatumia shilingi ngapi mpaka ushindwe kutoa 40,000 ukanunua pisi moja ya kujia kwenye Simba nini? Simba Day, ikiwa unaendelea kujichanga kununua pisi zingine zilizofanya nini? Zilizobaki. Lakini kikubwa wana Simba siku hiyo tunatakiwa wote uwanja mzima tuwe tumevaa jezi yenye chapa ya Diadora, chapa yenye Jayrutty, chapa yenye Mokola, chapa yenye nini? Yenye Betway. Kwa sababu hawa tunapowasupport na wao ndo wataendelea kutufanyia mambo mazuri zaidi na kuingia mikataba mikubwa, na watawavutia vile vile wawekezaji na wadhamini wengine kuja kuidhamini nini? Kuidhamini Simba, kwa sababu wanajua ukifanya biashara na Simba basi biashara yako na mtaji wako unakuwa katika mikono nini? Mikono salama. Kwa hiyo tusikubali wana Simba siku hiyo kuvaa jezi za zamani au kuvaa t-shirt la ajabu ajabu ili mradi jekundu au jeupe. No, tunatakiwa tuvae jezi zenye chapa za Jayrutty mabegani, chapa Diadora, alafu vile vile ina chapa Betway hapa mbele kwenye tumbo. Kwa hiyo wana Simba wote, shime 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 alaikum, tunatakiwa tufanye vitu ambavyo vitawafanya wadhamini wetu wavutiwe, sawa eh? Na kuja katika kuidhamini nini? Kuidhamini Simba Sports Club.
Tukielekea katika hili tumalizie na hili GB 64 kwenye upande wa Simba Day.
Wewe kiu yako ni kumuona mchezaji gani akitambulishwa ana kwa ana huko pale dimba la Mkapa?
Kiu ni wachezaji wote. Sawa, wa zamani, wapya. Wa zamani wao tulisha tayari tushafanya nini? Umeelewa? Lakini mimi kiu yangu kubwa wachezaji wapya tunatakiwa tuwaone live. Na Mpanzu tukimuona sasa anatambulishwa live, kwa sababu Mpanzu hakutambulishwa.
Kwanza kutambulishwa.
Umeelewa? Alikuja dirisha dogo. Kwa hiyo tunamtaka sasa tumuone live anatambulishwa. Neo Maema anatambulishwa live. Si umeelewa eh? Golikipa yule wa timu ya taifa Tanzania 1 anatambulishwa live. Si umeelewa? Mwalimu anatambulishwa live from Wydad to nini? To Simba Sports Club. Yaani ndio ujue. Sawa, ingawa hao upande wa pili wanapiga kelele mkopo mkopo mkopo. She, kuna mkopo unanoga. Mkopo umewekewa dola 120,000, milioni 380, ambayo ni sawasawa na usajili wa wachezaji watano wote wa Yanga. Si umeelewa? Yaani mkopo wa mwalimu ni sawasawa na usajili wa wachezaji watano au wanne wa timu ya Yanga. Sijui umeelewa? Na ndo Mtanzania wa kwanza ambaye aliochukuliwa kwa mkopo kwa hela nyingi. Tena anatokea klabu kubwa Wydad Casablanca. Si umeelewa? Na mshahara wake ni milioni 45.
Pesa ndefu sana.
Sijui umeelewa? Yaani from Geita to Wydad, from Ken Gold to Wydad, Wydad to Simba Sports Club. Si umeelewa? Na sio kama katoka kule ameshindwa kucheza, isipokuwa principle na kanuni za ligi ya nini? Za ligi ya Morocco ndio zilichombana yule dogo akakosa nini? Akakosa nafasi, kwa sababu kule walikuwa 8 wale wakati wanaenda kwenye klabu bingwa wa dunia. Walivyorudi pale sheria yao wameweka ni wachezaji wangapi? Watano. Kwa hiyo ndio maana watatu hao wakafanya nini? Wanatolewa kwa mkopo. Lakini kikubwa angalia pesa iliyowekwa. Pesa iliyowekwa ni sawasawa na kusajili wachezaji watatu mpaka wanne wa timu pinzani. Si umeelewa? Sasa wewe utahesabu huo mkopo shehe. Sio wewe unaenda kuchukua mkopo wa bure.
Unatamba na mwalimu.
Yaani mkopo utoi hata 100, hadi mshahara unalipiwa. Lakini sisi mkopo wetu ni mkopo wa hela na mshahara tunalipa wenyewe. Si umeelewa?
Wanasema mchezaji anakuwa performance inakuwa chini GB 64.
Performance inakuwa chini, mtu amecheza kombe la dunia. Kacheza kombe la dunia ndani ya Marekani, amecheza na Manchester City. Mechi ya Manchester City mwalimu yuko uwanjani. Hebu nitajie mchezaji waliosajiliwa wote waliokuja hapa ndani. Nani aliocheza kombe la dunia? Ni Simba peke yake ndio na wachezaji wawili waliocheza kombe la dunia. Neo Maema na nani? Na mwalimu. Na kama dili la Thapelo Maseko nao vile vile likitiki, watakuwa wachezaji watatu wamecheza kombe la dunia.
Hii rekodi mpya hii GB 64.
Ile kweli haijawahi kuwekwa Tanzania East Africa hii.
Mchezaji amecheza kombe la dunia yuko Simba.
Umeelewa? Mchezaji amecheza kombe la dunia wawili tena wamecheza kombe la dunia wamekuja Simba. Neo Maema pamoja na nani? Na mwalimu. Si umeelewa?
Hivi Young Africans haijawahi kutokea hii?
Haijawahi kutokea. Ni nani? Walitaka kujaribu, si walitaka kupewa Aziz Ki kwa mkopo. Mshahara wana uwezo wa kulipa. Wameambiwa watoe dola 200,000. Wamelipa. Dola 200,000 unajua milioni ngapi wewe? Milioni 500, kama 500 kama na 20 hivi.
500 600 hapo inaelekea.
Umeelewa? Inaelekea 600. Wameshindwa. Aziz Ki sasa hivi anataka kuelekea Kaizer Chiefs. Si umeelewa? Kwa sisi tumeenda tumechukua nani? Tumechukua mwalimu. Tungemchukua Azizi, lakini Azizi angekuja hapa hawa jamaa wangemloga asingecheza mpira hapa.
Bwana GB 64, kuna hizi taarifa kutoka Misri. Timu yako iko kule, wanasema bwana jana mmefungwa goli 4-3. Na hamjaweka wazi GB 64.
Mimi sijaiona hiyo. Kwani ya kwanza ile tulivyoshinda 2, si walisema tumefungwa 7. Mimi ninachofahamu Simba kesho ndo anacheza mechi ya kirafiki. Hiyo ya kwao wanajua wao, watupe clip. Watupe clip.
Lakini ile timu ambayo wamecheza nayo kule Misri wao wameposti GB 64, wameonyesha kabisa kwamba wameshinda goli 4-3.
Kama ameshinda ni mpira. Kama ameposti kweli wamecheza na Simba ameshinda ni mpira. Sasa wao ukifungwa na timu ya Misri ndugu yangu, hivyo utashangaa.
Lakini
Ligi namba 1 barani Afrika. Ucheze na timu ya kule ufungwe, wewe utashangaa.
Ni jambo la kawaida GB 64.
Jambo la kawaida. Sisi tulishawahi kuwafunga Al Masry, wameshika nafasi ya 4 kwenye ligi yao ya Misri hiyo hiyo. Si tumewatoa. Kwani nusu finali, robo finali tulicheza na nani? Sina Al Masry. Sasa ni vitu vya kawaida, ni mpira. Unajua watu wa Simba si ni watu wa mpira. Yaani swala la kufungwa kushinda ni vitu vya kawaida. Sio uende sehemu ukapretend, jipime. Sio ukapretend, yaani golikipa anapigiwa mpira anaruka mikono kaikunja. Sisi hatuna hiyo.
Nani kafanya hivyo GB?
Hujaona Rwanda?
Ile ya Rwanda.
Goli la nani yule nani yule?
Ile nani? Ile
Namba 9 yule Mzambia aliyetoka South Africa yule.
Andiboye.
Andy Boyle. Umeona mpira alopiga? Golikipa mikono hakukunjua, utafikiri labda ana ukoma karuka hivi. Sasa si hatupretend. Sisi vitu vyetu vyote siku zote huwa tunaekaga, umeelewa? Tunaweka kwenye uhalisia.
Hata kama mmefungwa ni mazoezi.
Vitu vya kawaida ni mazoezi. Sasa kama umefungwa 4-3 na timu ya Misri 4-3, yani wewe umepata goli 3. Sasa shida nini? Tunachoangalia wachezaji wetu wamepambana na wamecheza, wamefanya nini? Kama kweli lakini ningeiona kwenye timu pekee ambayo sasa hivi ina uwezo wa kusajili mchezaji yoyote barani Afrika. Nchi yoyote inaingia. Tumeingia Morocco tumechukua mtu Ayubu Ragredi. Tumeingia South Africa sasa hivi tumechukua wawili. Umeelewa? Tumeingia Kenya tumemchukua mtoto yule. Yule kazaliwa Katari, kaja kukulia Kenya tu kwa wazazi wake pale. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuchukua wachezaji sehemu yoyote. Na ndio timu ambayo ina mvuto, ina mchanganyiko wa makabila mengi mengi yani. Watu wa nchi mbalimbali, Waarabu, mpaka mzungu sisi kacha kuja. So unaleta leta kina jaja wale sio kina nani nani kitambo hiyo njaa tupu wamekuja hapa. Wewe wa nani wa Brazil wale. Wa Brazil njaa tupu. Brazil na Tanzania si maisha sawa. Tena maisha ya Tanzania matamu kuliko Brazil. Utakosa kumleta mchezaji hapa? Si atokoti. Lakini South Africa maisha matamu. Nchi yao miundombinu ya mpira iko vizuri, lakini mtu anakuja kuchezea nini? Tanzania. Hapo ametoka klabu bora, Mamelodi Sundowns namba 2 barani Afrika. Sio nafikiri kitu cha mchezo mchezo. Mchezaji anachezea timu ya taifa ya South Africa. Hebu nitafutie huyo mchezaji hapa. Timu gani?
Hakuna hiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa tunamwambia Jayrutty, tunazingoja jezi zako kwa hamu. Na usiwe na wasiwasi, tunakulinda na tunalinda brand yako. Yoyote atakayechafua brand yako, si tunadili naye. Si umeelewa bwana? Tunadili yoyote atakayetengeneza jezi fake. Yaani mimi nitakuwa nazurura humu. Nazurura. Yeye anitafutia pikipiki tu. Mimi nazurura vituo vyo sehemu zote wanazouza jezi za jezi fake nazijua zote. Nazurura na pikipiki Dar es Salaam nzima hii. Nikikuta jezi ya Simba tu faster simu tunakamata ndani. Hapo utatuambia zimetengenezwa na nani? Yaani ndo msimu ubaya ubwela part 2. Umeelewa bwana? Part 2. Yaani wanangu wote, ma influencer wa Simba wote, kazi yetu itakuwa hiyo, kumlinda Jayrutty na vifaa vyake. Hatuna masiala. Umeelewa? Ina Mzalamu, Kisugu, Pasi Milioni, Dr. Mo, watu wote hadi Simba, watu wote letu dili. Msimu huu hatuna masiala. Umeelewa? Tunataka tulinde brand ya nani? Ya mdhamini wetu wa jezi, kwa sababu ameonyesha kwamba kwanza ni mwana Simba. Hatuwezi kukubali mwana Simba mwenzetu anafanya nini? Anafanywa vitu vya kishenzi shenzi. Yaani yoyote atakayechapa ile jezi, haki ya Mungu na Mtume nakwambia anapotea. Yaani anapotea. Wewe ukienda ukichapa, wewe nenda. China si dakika 2 zinaletwa hapa, wewe lete afu uone kama utaziuza.
Bwana GBC, na nataka tuende tumalize na ile hapa. Msemaji wako Ahmed Ally alisema kwamba kuna mchezaji bado akitambulishwa kila mwenye screen protector, I mean smartphone screen protector zitapasuka. Mamba bado anaendelea kutamba.
Huyo ndo Ahmed Ally, mzee wa ubunifu. Chuma kikalimoto kile. Ahmed Ally sio mtu wa masiala masiala. Na ongopi msimu huu kweli Simba tumefanya usajili bora. Umeelewa? Kuna wachezaji wakitambulishwa kweli watu watalia. Yaani mpaka sasa hivi hapa tulipofikia, kuna watu hujua wanaona kama hawajawahi kufanya, kama hawajatambulisha wachezaji, kama hawajafanya usajili. Sasa mtu mpaka anaonzolomoka yeye mwenyewe. Ila kuna kitu namsifu bwana Ally Kamwe, nimemsifu leo, nimemsikia. Anakuambia jezi yake ataiandika Kagoma. Big up. Huu ndo mpira. Kwenye utaifa kashaiandika. Umeelewa? Yaani pale mimi nimempa big up.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Na mimi jezi yangu nyuma nitaiandika Mudasili haya au Mzinze.
Huo ndio Tanzania.
Umeelewa? Ni vyuma. Tunapoenda kwenye timu ya taifa ni timu ya taifa. Tunaporudi huku kwenye utani wetu wa jadi, tunarudi kwenye utani wa jadi. Kagoma anafanya shughuli nzito. Mudasili anafanya shughuli nzito. Mzinze anafanya shughuli nzito. Wachezaji wote wanaipambania Faisal, watoto wanaipambania timu. Na hii vile vile nachukua fursa hii kuambia Watanzania, robo finali tena sio mpaka tena tupigizane kelele. Twendeni tukaujaze uwanja siku ya Ijumaa pale. Umeelewa? Ingawa wengine tunatengwa kwenye hamasa, watu wanaitana kiujanja ujanja, wanaitana wenyewe. Sisi wengine hatuhitaji pesa, sisi tunahitaji uzalendo. Tuiteni hizo hela kuleni nyie. Sisi tunaendelea kufanya hamasa huku mtaani Karume hapa, watu tunatoa magari tunaelekea wapi? Uwanja wa Taifa. Hatuna shida ya pesa. Ila panapo mjumuiko katika kuiandaa timu na katika kuandaa maandalizi ya mashabiki waelekee wapi katika kufanya hamasa. Wasigome kutuita. Hela kuleni, si hatuna shida ya hela, sisi tunachoangalia uzalendo kwanza. Tumsapoti mama, tuisapoti nchi yetu kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo mimi nimempa big up sana Ally Kamwe. Umeelewa bwana? Katika siku alichoongea kitu cha maana Ally Kamwe, nimemsifu sana katika hili.
Sawa sawa. Maliza na neno lolote kwa mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day.
Mashabiki wa Simba tutakuwa tununue jezi. Umeelewa bwana, tuvae jezi zetu original na kila mwana Simba awe mlinzi wa mwenzie. Sawa, kusitokee ujinga ujinga wa aina yoyote, watu kuvaa jezi feki au kununua jezi feki. Ukiona mtu kavaa jezi feki, huyo ndo atakuwa chanzo cha kumkamata kujua jezi zimetengenezwa na nani, ili tuweze kumsupport mdhamini wetu wa nini, wa jezi. Kila mtu anunue jezi siku hiyo tupendeze, tena jezi mpya zenye chapa za Betway, chapa ya Jayrutty na Diadora, ili tuelekee uwanja wa Taifa tukajaze uwanja. Mkoa wote ulipo, njoo siku mbili kabla, una sehemu ya kulala, njoo tawini hapa, tutalala hata tawini. Sisi maana tutakuwa na mkesha wa siku mbili hapa kuelekea siku ya nini? Tunaanza mkesha tarehe 8. Na matawi yote tunatakiwa turudishe kwa jamii. Kuna vituo vya watoto yatima, watu wanapata tabu. Hebu changeni, fanyeni charity, twende tukaisupport timu yetu. Na tukiambiwa twende tukatoe damu, wa kituo cha kutoa damu, tunatakiwa tukatoe damu kwa ajili ya wagonjwa waliokuwepo nini mahospitali. Na ile vile vile inakuwa ni muhimu kwako kwa sababu itakusaidia mpaka wewe. Mimi juzi kati mke wangu kajifungua kwa operation hapa. Niliambiwa nipeleke watu wanne wenye kadi zile za kuchangia damu. Bahati nzuri Karume tuko wengi, mimi mwenyewe ninayo na wanachama wangu hapa wanazo, tukaenda Amana pale tukaonyesha, mke wangu akatoka safely. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo utakapotangaziwa kwamba bwana Simba wameamrisha wapi damu inatolewa, basi watakuwa twende tukatoe damu ili tuweze kupata nini? Tuweze kupata zile kadi katika kuelekea kwenye Simba nini? Simba Day.
Shukrani sana Jabir.
Asante sana.